Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutembee pamoja katika tafakari ya neno la Mungu tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, siku ya Ijumaa katika mwaka C, mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza latoka katika waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 15. Somo la Injili latoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya 27 hadi ya 32. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha ukate, uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu ya moto. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe, isipokuwa kwa habari ya uasherati, amfanya kuwa mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa hazini. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, somo la Injili tulilolisikia ni mwendelezo wa hotuba ya Yesu mlimani. Katika somo hili Bwana wetu Yesu Kristo anatoa ufafanuzi juu ya mambo mawili, yaani uzinzi na talaka. Kuhusu uzinzi, Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wafuasi wake, mmesikia imenenwa usizini, lakini mimi nawaambieni, atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Bwana wetu Yesu Kristo anawataka wafuasi wake waende mbali zaidi ya tendo lenyewe. Anawataka wasafishe mawazo yao ambayo yaweza kuwapelekea katika hatari ya kuharibu usafi wa moyo. Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutuonyesha kuwa mtu anapoamua kutenda uovu, uovu huo tayari umekwisha kuwemo moyoni mwake, japo aweza kuongezwa na tendo lenyewe. Hivyo yatupasa kujilinda dhidi ya mawazo, maneno na matendo yanayoweza kutupelekea kuharibu usafi wa moyo, mfano kuangalia picha na video zisizofaa, maongezi yasiyofaa na kusoma vitabu au maandishi mengine yasiyofaa. Twaweza kujiuliza, Yesu anaposema kuhusu kung'oa macho yetu na kukata mikono yetu inayoweza kutukosesha, anamaanisha nini? Yesu anatutaka kuvua mioyoni mwetu urafiki mbaya na nafasi zote za dhambi. Yesu anatutaka kutumia gharama yoyote ile ili kuondoa yale yanayoweza kutupeleka dhambini, hata ikitupasa kutoa sadaka kubwa. Wapendwa taifa la Mungu, katika swala la talaka, kwa utamaduni wa Kiyahudi talaka iliruhusiwa. Kuhusu hilo, sheria ya Musa ilikuwa wazi. Ikiwa mwanamume ameoa mke, baadaye akawa apendezwi naye kwa sababu ameona kwake kitu kisichofaa, basi huyo mwanamume akamwandikia talaka akampa na kumfukuza nyumbani mwake. Kisha huyo mwanamke akaondoka akaolewa na mwanamume mwingine. Kama huyo mume wa pili akimchukua, akamwandikia hati ya talaka akampa na kumfukuza nyumbani mwake, Au kama huyo mumewe akifa, basi yule mume wa kwanza haruhusiwi kumchukua huyo mwanamke kuwa mke wake kwa sababu alikwisha kutiwa najisi. Tunasoma hayo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 4. Bwana wetu Yesu Kristo anaonekana kuwa kinyume na utamaduni huu. Yeye mwenyewe anasema, Musa aliwaandikia amri hii kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 5. Hivyo wanaoana wanakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hivyo ndoa haivunjiki isipokuwa tu kwa kifo cha mmojawapo. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili hii Kristo anatuambia kuwa kwa sababu za uasherati talaka yaweza kutolewa. Tunajiuliza, ni sababu zipi hizo? Je, ni pale mmojawapo wa wanandoa anapokosa uaminifu katika ndoa yake? Jibu ni hapana. Hapa Kristo anamaanisha muunganiko batili uliopo kati ya mume na mke. Muunganiko huu waweza kubatilishwa kwa sababu ya uhusiano wa kindugu uliopo kati ya mwanamume na mwanamke. Rejea kitabu cha Walawi sura ya 18 aya ya 6 hadi ya 18. Pia muunganiko kati ya mume na mke ulio kinyume na utaratibu wa kanisa pia waweza kuvunjwa. Wapendwa taifa la Mungu, mwaka huu tunapozitafakari familia zetu kwa namna ya pekee, tunaona kuwa swala la talaka ni changamoto katika familia zetu za wakati huu. Talaka yadai kuvunja mapatano ambamo mume na mke walikubali kwa hiari kuishi pamoja mpaka kufa. Talaka yadhuru agano la wokovu ambayo sakramenti ya ndoa ni ishara yake. Hivyo yatupasa kusimama imara katika kupinga talaka, kwani ni unyanyasaji na kinyume cha mpango wa Mwenyezi Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, yatupasa kuwa makini kuhusu mambo hayo mawili ambayo Kristo anaainisha katika somo la leo. Jitihada dhidi ya vitendo vilivyo kinyume na usafi wa moyo zinapaswa kuongezeka zaidi katika nyakati hizi ambapo mwanadamu anashikilia uhuru usio na mipaka. Vile vile, suala la talaka lapaswa kupiga vita kwa nguvu zote, kwani ni kinyume na mpango wa Mungu. Twaweza kufaulu katika hayo yote kwa kujiweka chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria, malkia wa familia na mama mwenye usafi wa moyo. Zaidi ya hayo, yatupasa kujitambua na kuilinda hadhi yetu kama Wakristo, tukijua kuwa ndani mwetu tumebeba hazina kubwa, yaani Roho wa Mungu, japo imetunzwa katika chombo cha udongo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwako nami Frateri Verianus Rutatinisibwa, frateri wa Jimbo Katoliki la Bukoba, uko mwaka wa pili wa falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo.